Oi mwana SNS, inakuaje? Kama kawaida mimi ni Dope Boy Chris Favors. Bado tuko mtaani tunaendelea kuanyanya na mwanangu S. Kwa nini? Kwa sababu tumesogea mpaka kipande hichi hapa sasa hivi tunapiga chai fulani hivi amazing na mwanangu. Ni aje?
E bwana, kama kawa, haya ndio maeneo yetu mdau wa SNS, na tunasema hapa ni IG Life. Tupo katika mtandao kupita pitia baadhi ya comment na post ambazo zimepostiwa kwenye mtandao wa kijamii ili mdau wetu uweze kufahamu ni kipi ambacho kina trend sana mitandaoni, lakini pia tuko mazingira fulani hivi ya uswahilini, ndio maisha yetu. Anafahamu wakishua maeneo kama haya mwezi kufika lakini sisi ndio maeneo yetu, au sio? E bwana Chris, kuna comment ambayo, kuna post ambayo aliposti Ray Vanny, kama sijakosea ni jana au leo, ilikuwa ni jana aliposti, lakini alikuwa na furaha sana, alikuwa na furaha, it means kwamba amepima HIV, lakini pia akajikuta iko salama, akawa na furaha sana, afu akawa anataja baadhi ya wenzake, akamtaja Diamond Platnumz, akamshauri pia akapime, lakini pia akamtaja Harmonize na memba wote wa WCB.
I think ilikuwa ni jana.
Nadhani uliipitia hiyo
Yeah, of course hiyo post sio nimepitia tu, ninayo hapa. Ninavyoongea nayo nishaifungua ninayo. Na post ambayo ina zaidi ya views 102,070. Umeona, na comments zaidi ya 781 mpaka sasa ninavyozungumza na wewe. Na kwenye video kama ulipita Insta utakuwa umekutana nayo, alikuwa ni Ray Vanny ameposti, unajua zile akionyesha kipimo cha HIV, umeona kwamba amepima na yuko fresh, anashangilia na design kama anawaambia bosi wake Diamond Platnumz naye akafanya check up, anamwambia Rich Mavoko, Harmonize na timu nzima ya WCB wakafanya check up before kuendelea mikataba.
video ile. Lakini alitia wasiwasi sana na watu wawili, kama sijakosea, alitia wasiwasi na Harmonize, lakini pia akatia msumari kwa Rich Mavoko, akasema Mavoko,
Vijana, afya zenu mnazijua. Pima au sio bana, Lava Lava, Mbosso Khan au sio bana, Harmonize, Hamo. Pia ndugu yangu Mavoko, Diamond Platnumz, sio mnajitoa fahamu, Boss SK au sio bana, Bab Tale. Hamna kushushiana heshima kwenye mambo ya vipimo. Chukueni afya zenu, chukua afya, chukua afya. Nimeshachukua vipimo vyangu bwana. Safe.
akawa na wasiwasi sana, lakini nadhani umecomment, Diamond amecomment Lava Lava, hata baadhi ya wadau pia, yeah.
Dayna Nyange vile vile msanii naye comment.
Amecomment. Hebu labda tupitie Platnumz kwanza hapa. Yeah, Nasibu bwana akaona asikae kimya kwa sababu Ray Vanny kama alimtaja hivi akawa na wasiwasi pia na bosi wake. Nasibu Diamond Platnumz alicomment akasema, nilitegemea utanitumia mie kama mfano na kuwaambia hao kina Hamo kuwa hatimaye umeamua kufuata nyayo zangu. Yaani unaniingiza na mie kwenye kundi lao. Unaumwa kweli wewe. Kwa hiyo yani Diamond Platnumz alimwambia Ray Vanny kwamba angemtumia Diamond kama mfano, yani kama mfano kwamba yeye alipima before Diamond Platnumz akajikuta iko sawa. Kwa hiyo amtumie kama mfano, lakini naona amempiga msumari kwamba bosi ukapime na wewe.
Noma sana mwanangu. Na by the way I think kwamba unajua Diamond aliacha kipindi na I think kipindi yuko Nazari, right? Kwa sababu unajua ukiwa na mwanamke mjamzito wanasema kwamba ni unashauriwa kwamba sio unashauriwa, mwanamke hawezi kwenda hospitali kwa kliniki bila afya ya mume wake kujulikana. So inawezekana katika vipindi hivyo, hata kipindi Hamisa na mimba labda inawezekana alienda kufanya check up, ndio maana akawa ameamua kuandika ile comment ambayo amemwandikia Ray Vanny, umeona. Lakini sio Diamond peke yake, unajua Ray Vanny ni mtu wa masiara sana. Mbosso naye I mean Ray Vanny alimjibu.
Ambali na hapo alimjibu
Yeah, akasema kwamba nimepewa ripoti zako, uko safi kijana. Ha ha ha, nikacheka, au sio? Diamond, ambia wasanii wako walete vyeti ndio waendelee na mikataba.
Kwa hiyo yani Ray Vanny baada ya inaonekana kwamba kina Harmonize wale Harmonize, Rich Mavoko, Lava Lava, Lava Lava yeye amecomment akasema sema inahitaji moyo sana, yani kwenda kupima. Kwa hiyo inaonekana pia Lava Lava hajapima na anaogopa na wasiwasi, yani ni Diamond peke yake nadhani.
Baba, kipimo kinachoma mzee.
Kwani umepima Chris?
Hebu acha niache. Ngoja tu, hebu dada mambo, njoo, njoo. Njoo. Njoo jamani. Njoo basi. Ni mama njoo, njoo mama njoo. Njoo mama. Mimi napenda hivyo, njoo mama. Leo tunapiga story, nimekuja kupiga story na nyie.
Hamna matatizo ndugu yangu.
Unaitwa mama nani?
Mama Scooby.
Mama Scooby.
Hey.
Hatari, wewe unauza chai hapa, si ndio? Asante kwanza, chai yako tamu, nikusifie kwa chai yako tamu sana.
Hey, nauza. Asante sana mwanangu.
Wewe vipi swala mtu leo anakuja labda anataka ukapime HIV, yani ukimwi. Utakuwa tayari na utamchukuliaje kwanza?
Huyo nakuwa tayari kwa sababu nataka nijue afya yangu iko vipi.
Haogopi?
Siogopi.
Aya?
Yeah.
Dada vipi? Unataka kuongea? Unataka kuongea? Anaogopa kamera.
Yeye yuko tayari. Wewe uko tayari kwenda kupima?
Uko tayari kupima ukimwi?
Niko tayari.
Aya?
Mhm.
Bwana, napiga story na watu hapa. So kama nawe mdau wa SNS huogopi ama ushawahi?
Shawahi.
Aye, mara 20. Ndio nishawahi.
Mdau wa SNS tuambie, funguka kwenye comment hapo, ukurasa wa comment, andika comment yako. Unachukuliaje swala la wewe kwenda kupima HIV? Unaogopa au inakuwaje? Kwa sababu najaribu kuangalia maoni hapa Esco.
Yes.
Kuna mtu anaitwa Simba wa Morogoro. Anasema ila kwenye kuchukua majibu ya boss Mondi mnatakiwa mshike miguu asije kukimbia. Lakini vile kuna mtu anasema, huyu anaitwa Eliud Samuel, anasema kama kupima basi acha tupime uzito na urefu, alafu baadaye tupime vitambaa, kisha tushone suti, alafu tuanze kwenda kanisani. Haya mambo ya ndani ya hekalu la Mungu atamalizana nayo mwenye mwili.
Hivi Chris, unahisi ni kwa nini watu wanakuwa wanaogopa sana kupima? Kwa sababu mmoja hapa anaitwa Babylon Breezy. Huyu naye amecomment akaandika, mbona hukututaarifu kipindi ndo unaenda kupima, unataarifu umepewa majibu. Yaani wakati ambao Ray Vanny anapima akuambia watu, lakini wakati wa majibu ndio ameweka wazi kipimo nini, anafurahi pale na enjoy na watu wote, yani baada ya kuona matokeo kwa vizuri. Lakini mwanzoni kimya kimya, yani ameenda kupima. Kwa sababu gani? Alafu unajua kupima imekuwa ni yani ukitaka mtu akimbie, yani mwambie isha kupima yani.
Baba, kupima kuna choma kama pasi.
Mimi ningeshauri kitu kimoja, tuwe na hata kampeni ya kupima wasanii, yani ile tuanza na wasanii.
Hiyo anzisha mwenyewe, anzisha mwenyewe ndugu. Tulia kwanza. Kuna jamaa anasema hata mimi leo nilienda kupima, sawa, na bahati nzuri nimerudi na furaha sana. Kama wewe Ray Vanny, baada ya kukuta hospitali wanaocheki afya imefungwa. Yaani jamaa akafurahi baada ya kwenda hospitali kukuta kwamba hospitali imefungwa, jamaa akarudi na shangwe. Unajua zile.
Kwa hiyo kuna mtu aliambiwa akapime, amepima, umeona, baada ya kupima akaambiwa subiri majibu yako. Wakati huo hakuna vile vya haraka haraka vipimo vile, unaingia unapima kwanza afu unakaa unasubiria majibu. Baada ya kuitwa kuchukua majibu, alikataa kuingia ndani rafiki yangu. Alikimbia kabisa, bwana baki nayo, mimi sitaki majibu hayo. Unajua kuna watu wanakuwa na wasiwasi kwa sababu mtu unajua unajifahamu wewe ulivyopita njia zako, unasema kweli nimepima mzima, Mungu ananipenda, maana huko nilipotoka ni watu wanajijua ndugu yangu sehemu zao, watu wanajijua.
Mtazamaji wa SNS, sisi tunaendelea kuperuzi kwa masuala ya Instagram na vitu kama hivyo. Hii inaitwa IG Live kutokea hapa SNS. Mimi sikushauri ama naweza kusema nakushauri vile au nisikushauri ukapime, hiyo ni juu ya wewe. As long as mimi nawaambiaga bro wangu sote kama mimi nina afya, siumwi chochote. Kwa nini nikapime? Sifeel chochote. Siumwi chochote. Why ni hospitali nikapime?
Mimi nakushauri.
Ndio maana sikia Marombosa anawaambia kwamba anawaambia Ray Vanny unachokitafuta utakipata. Masuala ya kufuata fuata vitu vingine haya. So poa mzee.
Hata Wizara ya Afya inasisitiza isho. Mimi nakushauri mtazamaji wa SNS, ni bora sana kupima. Yaani ni bora sana kupima ili kujua afya yako, kwa sababu tunaona Ray Vanny ameshapima, lakini pia bosi wake Diamond Platnumz naye pia amepima. Kwa hiyo kwa nini sasa wadau wengine wasiende kupima? Kwa hiyo kupima ni kuzuri sana ili kufahamu afya yako. Hapo ni IG Life, maisha yote ya mitandaoni kule Instagram tunakuletea hapa hapa, ama nini?
Leo umepigia kampeni sana watu wakapime mwanangu.
Mimi mwenyewe nishapima juzi kati tu hapo.
Unazingua. Oya guys, sisi ni SNS, mimi naitwa Chris Favors.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.